Josephat Masanja Ramadhani.
Masanja Ramadhani.
Endelea. Mimi nataka niulize swali moja hili moja tu, siwezi kuongezea. Hapa nimesikia kwamba wametajwa watu nani vitongoji sana wanasemekana vitongoji. Sisi kama mabalozi, mimi nimesema kama balozi, sijasikia neno balozi. Sasa unasema kuna uchaguzi unakuja. Sasa sisi kama mabalozi mtatusaidiaje sisi ili tuendelee uchaguzi?
Naam, asante. Mimi kwa jina naitwa Ali Saidi.
Endelea.
Mimi nataka niulize swala moja tu. Labda mwenzangu labda hajaliulizia vizuri, labda kwa maono yangu ama kwa wazo langu niliko nalo kuhusiana na mabalozi. Mabalozi kwa kweli ni watu wenye watu, na watu ndiye wanayeweka ushauri kwa wapinzani na nini kuwaweka vizuri. Lakini sasa ile kuwaona ili wao na ridhia yao, kwanza mmewapa watu wengi, watu kaya 30. Sasa kupiga hatua mpaka afike kaya nyingine, atakuta wameshatoka wengine. Je, kwa nini msiwapata kaibaskeli ili wawahi kufanya taratibu zao vizuri, ili kutafuta wanachama vizuri angalau? Na cha pili, ile haki yao wanayepewa sijui shilingi 10,000 hawapewi kwa wakati, zingine huwa zinaishia juu juu.
Emmanuel John Gwau. Na mimi pia siko mbali sana na mheshimiwa aliyotoka sasa hivi. Siko mbali sana na mheshimiwa aliyotoka sasa hivi kwenye masuala ya vitongoji. Na nyuma balozi na vitongoji wana kazi ngumu sana kwetu sisi. Wana changamoto kubwa sana. Nilisikia tu habari kwamba kuna pikipiki zimekuja. Kwanza mabalozi, kwanza mtu kama balozi na mwenyekiti wenyewe ndio takiwa kwanza wapate, kwa sababu wale wanachama ambaye wapo pale wanawafahamu wenyewe wale vikongwe kina nani, wanafahamu wale vitongoji kama vitongoji. Sio wanasikia kwamba wamepewa wale watu wa juu, balozi hawana, mwenyekiti hana. Shina linaanzia wapi? Siko kitongoji. Ndio wa kwanza. Ndio maana sipo mbali sana, kuna hawa hata baskeli wapewe basi angalau azunguke pale ile mazingira ya pale. Wakishapata pale basi wasema kwamba hata kama leo na kesho wasema kwamba mimi nimepata kitu fulani kwa ajili ya mambo fulani. Naenda kwa kule kikongwe pale, anaenda kumhudumia, anasema kwamba na kikongwe bwana, nakupa huyu hapa mtu, naomba umpeleke sehemu fulani ukafanye hivi. Ndio changamoto ya kimaisha. Sasa nyinyi mnaanza ngazi ya juu, chini mnaacha. Ndio changamoto yangu mimi.
CCM oye! Balozi uliyeuliza umesema una kaya ngapi? 35. Sasa maswali ya mabalozi nafikiri yako matatu, nitayaunganisha yote kwa pamoja. Kuna mmoja amesema angalau kupewa baiskeli. Haya, shilingi hizo, hiyo posho yenu hailipwi kwa wakati. Posho kuto kulipwa kwa wakati. Ninao wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Wewe si mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya? Hili linatoka wilayani kwako. Hili mimi siwezi kwenda nalo mkoani. Hili ni la wilaya, la balozi posho. Mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya alichukue lipeleke kwenye kamati yako ya siasa ya wilaya, lifanyiwe kazi, kwa sababu ninyi ndio mnaochelewesha malipo ya mabalozi. 10,000. Lakini kusema mtasaidiwaje, tunarudi, unajua kila kitu kinafanyika kwa awamu. Mnanisikia ndugu zangu? Hapo awali, hapo tulikuwa tunaona usafiri upo wilayani tu. Kwa miaka yote ya uhuru tangu Tanzania imepata uhuru, magari yalikuwepo wapi? Wilayani tu. Lakini hebu angalia katika awamu ya Mama Samia, miaka yake mitatu tu akaleta pikipiki kwenye kata. Mimi nipende kukueleza kwamba Kwa sababu awamu ya wenyeviti wa kata imeanza, mimi naamini awamu inayofuata ni ya mabalozi. Lakini nipende kukuhakikishia, unaniona mimi hapa ni mwenyekiti wa UWT mkoa, sijapewa usafiri, lakini mwenye katibu wangu wa kata amepewa usafiri. Sijui tunaelewana eh? Mimi mwenyekiti wa mkoa wala mwenyekiti wa wilaya hana usafiri, hata katibu wa wilaya, katibu wa mkoa huyu hapa hana usafiri, lakini katibu kata wa UWT amepewa. Ina maana ni katika kurahisisha majukumu na kurahisisha kazi. Tunaelewana katibu kata? Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie, lakini mimi ninayo furaha na makatibu wangu wanayo furaha, hata mwenyekiti wa wazazi wa wilaya hana. Lakini tunayo furaha kwa sababu wazazi kata amepata. Tunayo furaha kwa sababu wenzetu wa chini wamepata, ambao ndio wenye majukumu mengi kuliko mimi, si ndio ndugu zangu? Kwa sababu yeye ndiye yupo karibu na wananchi. Kwa hiyo mimi nipende kuwaomba mabalozi tuendelee kuwa na subira. Subira huvuta heri. Ndani ya miaka 60 leo ndio mwenye katibu kata amepata pikipiki. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, yajayo yanafurahisha. Mama atalifikiria, lakini tutalifikisha kwamba kilio cha mabalozi, kila tunapokwenda tunakutana na hoja za mabalozi. Kila tunapokwenda tunakutana na hii hoja ya mabalozi. Kwa hiyo nipende kuhakikishia kwamba mabalozi, endeleeni kuwa na imani na chama chenu cha Mapinduzi, endeleeni kuiamini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, atatekeleza. Lakini katika kutekeleza inaanza hatua kwa hatua. Wilayani hatuna, mkoani hatuna, wilayani hawana, lakini kata wamepata. Kwa hiyo sisi tunawafurahia kwamba mmepata. Na nyinyi mabalozi endeleeni kufurahi kwa sababu wakipata hao, awamu inayokuja huwezi jua unafikiwa wewe, si ndio ndugu zangu? Nafikiri nimeeleweka.